Producer na mtengenezaji wa nyimbo kutokea Bongo ambaye anajulikana kwa S2kizzy Zombie kutokea kwenye studio zake za Pluto Republic ameweza kuweka rekodi ya kuachia nyimbo 50 ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka 2023 na yeye akiwa mtengenezaji wa nyimbo hizo. S2kizzy ni producer alianza career yake ya kutengeneza nyimbo akiwa kwenye studio za Switch Record. Baadaye akaondoka na kuanza kujitegemea. Amefanikiwa kufanya kazi na wasanii wakubwa tofauti tofauti wa nje na ndani ya Tanzania. Pia amefanikiwa kunyanyua vipaji mbalimbali chipukizi ambao kupitia studio yake alikuwa akiwapa nafasi kwa sababu za kutokufikia gharama za kurekodi. S2kizzy ameweza kufanya kazi nyingi sana pamoja na msanii mkubwa Tanzania Diamond, lakini amefanya kazi na Rayvanny ambaye kwa mara ya kwanza Rayvanny ndio tulianza kumuona akifanya kazi naye akiwa kwenye studio zake za Pluto Republic. Ikumbuka akiwa ametoa ngoma yao inayoitwa Pochi Nene. Hapo ndo tulianza kumuona S2kizzy kwenye vipaji vyote viwili vya kutengeneza mziki lakini pia kuimba. S2kizzy katika mafanikio yake ambayo ameweza kuorodhesha ni pamoja na kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, ambazo katika hizo tuzo wimbo wa Mama Tetema ambao ulifanyika na Rayvanny lakini pia na Maluma ni wimbo ambao uliingia kwenye kipengele cha album Top of Pop ambao Maluma aliingia kwenye kipengele hicho na huo wimbo ukiwa umetengenezwa na S2kizzy. Hivyo S2kizzy ni kujiona mwenye mafanikio zaidi katika career yake ya muziki toka alivyoanza, kwani kwa kuwekwa nominated kwenye tuzo za Grammy S2kizzy ameweza kuweka orodha hiyo ya nyimbo 50 ambazo zote ni ngoma kali zimefanya vizuri kwa mwaka 2023, tofauti na wasanii, tofauti na maproducer wengine ambao hawajaweka orodha ya nyimbo zilizofanya vizuri.